Ila apambane sana Gatuso, maana ashaniharibia sana jina. Na siwezi nikajibizana naye maana utoto ni mwingi. Mimi naona tukiachana kwanza na kazi yake ya comedian, ule jamaa aliratia sana kuwa bubu. Hadi akaja kuingia kwenye mikono ya Nyago, alitoka kwenye mikono yangu mimi. Hata Bidobido nishawahi kumchukua na ule dogo na nini, Bidobido na rafiki yake ule good boy. Wote wa Aratoni hao. Wajunda, unaona? Wa Jack Kidayo wote.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yo, how are you? Wanaitwa WIZZY GANG soko gaji si wajibu wenye tanubamba OG mtoto wa Matembo. Yo. Kidogo mwanangu David, mimi ni Jela boy. Shina baka mwamba kangaka. Biba taka. Na mimi nachunda teta kangaka. Lwana konda tembaka. Oa, nipo Benety Media. Nakuja kujibu baadhi ya maswali ambayo nitaweza kutoka kwa mashabiki zangu. Oa, nipe macho. Nitasoma maswali yote, nitajibu yale ambayo nitaweza. Maana sijajua wameandikaje hao majamaa. Haya, naanza na swali la kwanza. Binti wa shule ya Mama Zuna, Mashimbulo ya Gatuso Anyanga, ipi ni movie pendwa yako? Tukiachana kwanza na movie, kwanza mimi nampa support sana Mama Zuna. Anapambana sana. Maana bwana tuzidi kupana support pale ambapo hata ya kuongea kwenye media. Mimi kwa Gatuso mimi sioni anachokifanya kwanza. Cha kwanza sioni. Cha pili, Mama Zuna anazidi kuwakilisha. Anazidi kuwakilisha hapa kwetu kwa upande wa pili wa movie. Yeah, najua ni hivyo. Una idadi ya watoto wangapi mpaka sasa? Ngoja niwape kidogo story au niwajibu tu kiufupi. Mimi na watoto 14. Soon Mungu akisaidia hapa naongeza mwingine. Naeneza idadi ya watoto 15. Mimi bwana nimeanza kuzaa mapema sana. Sana tu. Hivi nikikwambia mtoto wangu wa kwanza na miaka 15, najua mtabisha wengi sana, walio wengi. Mimi niwahi kuzalisha zaidi ya wanawake 9. Yeah. Na watu wanaweza kujiuliza labda hawa watoto 14 ni mwanamke mmoja. Hapana. Yeah. Ni wengi sana ambao niishi nao, sema Mungu hakutaka niwe nao, waliruka ruka kama mbele kwa Marekani. Unajua mwanaume aliyozoea kuoa hawezi kukaa bila mwanamke. Kwa sasa ndo kama hivyo. Ninao watoto 14, mwezi wa 4 Mungu akisaidia naongeza mwingine. Maana hapo tumboni sio kuongeza. Yaani tunapata mwingine wetu. Ya ndo kama hivyo. Mzee Jumanne amepush muziki wako kwa kiasi gani? Yule mzee bwana amenipushi sana, amenisupport sana. Sana sana kabisa. Maana kwa sitegemei sana kama ile kazi inaweza kaenda. Maana yule mzee hadi ile ngoma kabisa ilimpa umaarufu sana hapa kwetu. Ila wanamuitaga mzee Msembwa. Ila Msembwa sio yeye. Msembwa ni babu yangu mzaa baba. Yeah, ila kwa sasa akipita mtaani, mzee Msembwa, mzee Msembwa, mzee Msembwa. Hapana. Tulimchukuaga act kama mzee wetu na akafanya vizuri, akatuwakilisha na support yake ikatufikisha mbele na dua yake kabisa, na alitubariki kwa kazi hiyo. Yeah, maana ni mzee pisi sana, anapenda sana watu, anasupport sana vijana hapa kwetu, na tuzidi kumwombea Mungu amweke nguvu bwana, maana ni wachache sana wazee wanaopenda sana hapa kwetu. Wazee kama wale bwana, tuzidi kujivunia bwana. Yeah. Tofauti na muziki unajishughulisha na kitu gani? Nikiachana na muziki bwana, napambana mwanangu. Napambana japokuwa huwezi ukaniona barabarani au kwenye jobo yoyote, ila mimi navitega uchumi bwana. Yo. Vitega uchumi vyangu bwana, mimi nimewekeza bwana. Alafu pia nina boda boda mbili zinatumika mpakani. So Tukiachana na bodaboda, nina shughuli mimi, nimefungua grocery, nauzisha pombe. Ya. Ndo kama hivyo, ndo utofauti wangu mimi nikiachana na muziki bwana. Siwezi nikahangaika kivile bwana, maana kidogo nawekeza. Najua tunaelewana kidogo. Jambo gani tusilofahamu kati yako wewe na Gatuso Anyanga? Mimi nikisema bwana, mimi bwana Wizzy bwana, tukiachana muziki kwanza, mimi ni mkorofi sana. Ila uwezo kaona ukorofi wangu mimi naingia kwenye media kuongelea mtu vibaya. Ukiona nimeongelea mtu vibaya uje kayumba bwana. Ila pambane sana Gatuso, maana ashaniharibia sana jina. Na siwezi nikajibizana naye maana utoto ni mwingi. Mimi naona tukiachana kwanza na kazi yake ya comedian, ule jamaa aliratia sana kuwa bubu. Maana ona talafuzi ya mtu anavyoongea. Tukiachana kuna kazi kwanza kwake. Najua ule kama alikuwa sio bubu zamani, takuta labda alizaliwa na ata. Apambane sana kwa kuharibiana jina ili apate jina. Maana utoto ni mwingi sana kwenye sanaa hapa kwetu. Unaweza kafiri mtu unamuona kabisa ana familia, kumbe anaweza akajiheshimisha, kumbe anazidi kuyumba kwa maadili mengine. Nimezidi kumfuatilia, ameniongelea vibaya, ila ni kawaida kwa mtu mwelewa. Maana mabaya tumeyakuta hapa hapa na mazuri tumeyakuta hapa hapa, ila tujiongeze kwa hivyo kuvumilia. Maana siwezi nikalipa mabaya kwa wema, acha niongelee vibaya tu, ila siwezi kaongea na mtoto mdogo. Kiasi gani kikubwa ambacho umewahi kumuonga mpenzi wako ni kipi? Mapenzi bwana. Mapenzi ni hatari bwana. Ila mimi nitakuwa mkweli pale ambapo nikiwaambia. Mimi bwana sijawahi kuonga zaidi ya 20. Nikisema 20 ni 20,000. Ila matumizi ya ndani naweza nikamuonga mke wangu hata 200,000 ya matumizi. Ila kwa demu bwana, mademu sasa hivi unaweza kumuonga hapa hizo hela tena anaenda kuonga wewe. Unakuta nakupigia simu hapa, baby, naomba unipushi nipate kiatu, nimealikwa kesho kwenye sherehe fulani. Unakuta hiyo hela kabisa unapambana, unakuta hauna, lakini unaenda kwa mshikaji, anaomba bwana unisaidie kidogo, najua kesho tutamaliza. Unakuta kesho ukipata hizo hela wanamtumia demu, lakini huyo demu tena hizo hela tena anaenda kuruka nazo brand. Alafu siku ukimhitaji wewe anakuambia hana muda huo, yupo busy. Nisha kumtokea siku moja mimi, demu akaniambia eti anaumwa, hatoki ndani, nimtumie hela nani ya dawa. Nikasema mimi sina hela mpesa. Akaniambia jitahidi nenda hata kwa wakala uniagizie hata kidogo. Mimi nikasema basi fanya hivi, wewe niambie nikuuzie dawa gani nikuletee. Akasema hapana, wewe fanya tu kuniagizia. Nikamtumia hela. Ikafika mida mida mimi nipo zangu pita pita, nikamkuta demu anatoka ghetto na jamaa. Ndo anatoka anapanda boda sasa waondoke. Nikaja kuamini eti mwanamke sio wa kumwamini 100% eti tufanye kumuonga sana. Hamna. Lini tutegemee collab wewe na Emoda? Hii hapa bwana haikai vizuri. Maana Emoda ni mtani bwana. Mimi Simba yeye Yanga bwana. Labda bwana itafika hatua au itafika siku inawezekana. Labda hata siku hiyo labda ifike Alikiba na Diamond apige collab. Siwezi kafanya naye, maana inaweza kuonyesha utoto kama walivyofanya Nyango na Folo.
Utoto wanangu. Na ndio maana muziki wao ulizidi kushuka. Mpinzani ni mpinzani bwana. Unaweza kufanya kitu ili mradi mashabiki, yani wote mashabiki wa enjoy. Hamna. Fanya mashabiki wakufuatilie kivipi? Washinde kuelewa kona zako ni zipi au pande zako ni zipi. Fanya kitu tukio, piga adui kabisa hadi azarende. Yaani pale niseme tu walifanyaga utoto. Kwa nini msanii mkubwa kama wewe hauna YouTube channel yako binafsi? Haya bwana. Sema bwana, mimi toka zamani nilianza kwa channel za kundi. Kipindi nimeanza Soko Music nilikuwa ni namiliki watu, wasanii wenzangu. Nikaanza kupambana kwa hiyo nani Soko Music, nikaachana na Soko Music, nikaja After Brand. Na kila nikiwa kwenye kundi ilikuwa nipo napewa nafasi ya CEO. Kani nimeingia After Brand ilikuwa so timu yangu After Brand, nilikuta kina Polite, wakina Dorei, wakina Vesima ndo walianzishaga hiyo. Wakashindana na management ya After Brand mikataba sana. Mimi nikabaki pale msimamizi wa After Brand. Najua tulipambana sana pale na mpaka sasa nipofikia mimi. Lakini sikushindwa kufungua channel ambapo nimeona bado nipo kwenye channel nyingine. Ila kwa sasa bwana nina channel yangu ambayo imeenda kwa Wizzy Gang. Najua ni Jumamosi, najua kuna kazi ambayo inaitwa Tunzo Fake itakuwa out saa 3 usiku. Nikisema ni wasishindi ni pale ambapo nilikuwa naona nipo kwenye lebo bado. Ila unaweza kuwa kwenye lebo na upo na channel yako, ni kweli. Ila nimefungua ndo kama hivyo ndugu zangu. Na mzidi kunifuatilia sana maana magoma ni mengi sana nitaachia. Najua bado mwanzo. Yeah. Naomba tu support yenu, uende ukaguse pale alama ya sabu pale mwanangu. Mpige ili uanze kupata maboro ya Wizzy Gang. Wizzy Gang ni mtu aina gani? Wizzy bwana, mimi ni mtu sana wa kawaida kama unavyoniona. Ni mtu wa watu. Napenda sana watu. Ila kuna watu wanaojua sana kuishi na mimi. Ila wachache mwanangu wanakuja kuchota mengi ambao madini nao mimi na wananikimbia. Maana Wizzy bwana nisha support vijana sana hapa kwetu. Wengi sana. Wizzy nimesaidia watu wengi sana. Ila ukisaidia mtu anasemaga usio unajigamba, ila usimsemee mwenzako vibaya kwa sababu umemsupport. Tukienda hata kwenye support ya kawaida nimetoa wasanii wengi kwenye mikono yangu. Nikikumbuka zamani Dogo Zuu alikuwa bado ipo dance. Anacheza cheza. Walikuwa akicheza na dogo zangu, Dogo Fumba, Ali, Feti. Na ndio niliwachukua nikawaingiza kwenye lebo yangu ya Soko Music. Akiwemo na Kiliman, niwasupport hadi wakaja kuingia kwenye mikono ya Nyago, alitoka kwenye mikono yangu mimi. Hata Bidobido nishawahi kumchukua na ule dogo na nini, Bidobido na rafiki yake ule Good Boy. Wote wa Aratoni hao. Wajunda, unaona? Wa Jack Stidayo wote. Hiyo yote ni moyo wa upendo. Unakuta unaweza kaa kwenye shule. Yaani ukiwa kwenye lebo ni kama shule. Ukiingia studio bwana, kila mtu na uandishi wake, akili mkichwa. Unakuta huyu jamaa anajua kuandika sana huko, anajua kuchora muziki. Unaona? Ila ni wapushi sana, unakuta tunafanya kitu wanategemea huyu atapromote tu. Unakuta ilikuwa inafika muda tunawapa tarehe, wana tarehe fulani saa 3 usiku kazi itakuwa out. Unakuta kila mtu pale alikuwa anapewa hela za MB. Unakuta hela za MB wewe ikifika muda wa saa 3 msanii hujawasha data. Unakuta mimi silali. Unakuta asubuhi ngoma inapiga K2, unasema mashabiki wanatufuatilia. Unakuta ndo kama hivyo. Nimewapush sana wasanii wengi. Na Mungu azidi kunipa tu moyo hivi. Umepoa sana siku hizi, tutegemee lini ngoma yako mpya? Bwana, kupoa ilikuwa ni kweli. Ila bwana, support ndo kila kitu. Support ndo kila kitu. Management ikiyumba, msanii unayumba. Ijapokuwa nasema msanii na jaribu kujitegemea. Ipo. Ila unakuta wanakuambia taratibu ndo mwendo. Tulia kwanza tutafanya. Bwana, mimi support yangu hadi mpaka sasa Bado ni ndogo, japokuwa Jumamosi ndio naanza kuachia magoma. Kuna mtu amejitolea, ameona nisikae kimya zaidi, nianze kwanza kujipushi, maana management yangu Gabriel Mboto bado ana changamoto, anapambania kwanza nani mke wake kwanza. Akimaliza tunaanza kazi. Lakini kuna watu waliona hapana, kukaa kimya bwana kwa msanii kama wewe sio vizuri. Mashabiki watu elewa hivyo. Utofauti gani uliopo kati yako na After Brand? Najua nishaongelea sana After Brand. Yeah. After ni kundi ile bwana. Na mimi ndio sio After Brand. Ila kwa sasa bado tumepoa kwa njia hiyo, ila kwa sasa mimi ukitaka kunipata muda huu kwanza, tafute kwenye channel yangu mimi WIZZY Gang. Ndio kama hivyo. After ni pale tu tunawakilisha tu label tu pale. Ndio kama hivyo. Rafiki yako nani ambayo umeweza kumwomba 50,000 na anakupa muda huo huo? Bwana, kuna marafiki na kuna rafiki bwana. Ila bwana nishaishi sana marafiki sana ambao alitegemea sana mimi kutoa senti matembe. So ila bwana Dogo Fumba naona ndo nikisema rafiki wa kwanza atakuwa anadanganya. Wapo wengi, ila huyo dogo bwana kuna muda yaani anaweza kapiga simu. Tuseme waga ni uelewa wa mtu bwana. Ah, dogo bwana mimi nimekosa hiki hapa bwana. Unakuta yeye unategemea atakutumia 50,000 lakini unakuta 200,000, laki, 300,000, 5. Unaona? Ya bwana Fumba bwana, Mungu ampe bwana, ampe baraka sana. Huyo dogo aga anajiongeza sana. Yeah. Mara mwisho kuongea na Gattuso Anyanga ilikuwa lini? Nikisema bwana itakuwa lini bwana? Najua mwaka jana najua tulikutana naye kwenye kazi moja ambayo nilikuwa nimeshirikishwa mimi na yeye akawa ameshirikishwa. Najua ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, 11 hivi ndio nilikutana umweu. Mpaka sasa sijawahi kumuona tena. Yeah. Najua hata siku nikimuona bwana wanasemaga kutawaka moto wanasemaga. Pengine aache kwanza mdomo udogo. Tuwe tunapigana hata live so wanasemaga. Tugusane kidogo kwanza. Ila nikimuona kidogo bwana mimi nitamgusa kidogo kwenye mwili. Yeah. Vipi ushawahi kuvutaga bange? Mimi bwana bange hamna. Yaani toka nizaliwe bwana. Ukweli usemwa. Mimi kuna kipindi kabisa nishawahi kuwa na urafiki na wavuta bangi. Kuna siku moja nipo Dar, nilikuwa naona wenzangu wanapiga piga. Nikajaribu kidogo, nikasema na mimi kwanza nipige kidogo. Lakini nilivyonipelekaga bwana nikasema sitowaigi tena. Maana nilikuwa jikuta nilikuwa nacheka sana. Maana natamani, yani nilikuwa nafanya vituko vya ajabu. Nikasema kumbe wavuta bangi bwana, Mungu awape maua bwana. Unakuta mtu anavuta bangi anaongea anatembea na utojua. Bwana sijawahi bwana, nipimaga tu kipindi hicho. Ila mimi kidogo pombe bwana. Kidogo pombe. Lakini bangi hapana. Sigara yoyote hamna, labda shisha kidogo. Ndio kama hivyo bwana. Najua sijui nimeweza kupatia swali zenu, ila nimejibu swali. Ila bwana Wizzy bwana, nawakumbusheni kitu kimoja. Ni bora uniharibie mimi. Ni bora uniharibie mimi nani adabu mtaani kuliko kuniharibia mimi heshima yangu kwa umati wa watu. Maana kuja kuona unapoelekea sana hapa kwetu bwana, kuna watu wengi watazeeka hawana meno. Bwana unakuta mambo ya familia ishakuwa kiki hadi mtandaoni. Kuna mambo ya Ya mtandaoni na kuna mambo ya familia na kuna mambo mengine kweli mtu anaweza kaa kabisa, anaweza akawa yupo na mapungufu, alafu unaenda kusema mapungufu yako kwenye umati ya watu, atajisikia vibaya, utakuta unaenda kupelekana mbele kabisa. Na mimi nakumbuka kuna kipindi niachiaga kazi moja ya RIP. Ile tukatengeneza sanduku, msalaba, tukaweka foto, picha nani ya Emoda kule. Baba yake alienda hadi polisi kunistaki. Maana unakuta tunafanya vitu ambavyo vya kutaka twende ila vinaumiza. Ya, ndio kama ndugu zangu bwana. Leo nimeona nije kutembelea Benety Media bwana. Ya. Nimeshukuru sana. Naomba tu mtuunge mkono na miguu yenu yote, tusapoti Benety Media. WIZZY Gang sio kwa guys wajibu. Asante sana mashabiki zangu. Nimekuja tena bwana. Tukutane Jumamosi kwenye YouTube channel yangu.